E bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Ni wakati mwingine ambao of course tunakuwa tunajuzana vitu ambavyo vimezidi kwenda viral sana katika mitandao ya kijamii na kuwa ni gumzo kweli kweli, kwa sababu idadi kubwa watu bwana imezidi kustaajabishwa na mambo ambayo wamezidi kuyafanya hao ma celebrity ambao wao bwana wamekuwa wakiwachukulia kama ni role model kwao, nikimaanisha kama ni vioo vya jamii, kwa sababu ya ile kitu ambayo anakuwa anaideliver kila siku, kila kitu ambacho anakuwa anakifanya, basi obvious bwana kinakuwa kinapata attention sana kwa hawa fan base ambao wengi wanakuwa wanataka ku be updated au kujua vitu vingi sana kuhusiana na hawa ma celebrity wao, na of course wanakuwa wanavijua vingi hivi ambavyo vinakuwa vina happen kwa namna moja au nyingine. So kuna moja kati ya issue ambayo ina trend right now katika mitandao ya kijamii na ikimhusu moja kati ya celebrity ambaye anatokea kipande cha hapa 255, japokuwa rada zake right now hasomi kwamba yuko kipande cha 255, yuko kipande cha South Africa kule ambako huko bwana yupo kwa lengo mahususi zaidi la kuendelea kimuziki, lakini pia kuweza kukutana na familia yake, kwa sababu ni kipindi cha muda mrefu hajaweza kukaa na familia yake kuweza kuenjoy, naweza nikasema, au kuweza kulink up kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu kule ana familia yake moja kati ya mzazi mwenza ambaye huyu bwana walishawahi kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi kipindi cha way back sana, na of course wakaweza kufanikiwa kuweza kupata zawadi ya watoto wawili ambao sio wengine bali ni Tiffah na Nillan, moja kati ya nguzo kubwa sana kwa Diamond Platnumz, na ameendelea kumencourage pia kuendelea kujikuta anazidi kupambana kuweza kuongeza nguvu zaidi kwenye utafutaji wa fedha, ili mwisho wa siku watoto wake bwana wasije kuishi maisha ambayo yeye aliweza kuyaishi kipindi cha way back, na hichi ndicho ambacho kimekuwa kikifanyika kwa asilimia kubwa sana. So kutokana na utight wa ratiba, so many times wamekuwa wakipishana sana na familia yake hii kuto kuweza kuonana na vitu kama hivyo, lakini right now kwa sababu kuna kamwanya ka siku takriban hapa 10 hivi hizi ambazo zimebaki na vitu kama hizo, akaona bora aweze kwenda kupoa kipande cha South Africa kule, kwa sababu akiwa anaendelea kujiandaa na moja kati ya show yake ambayo ana perform kipande cha Amsterdam siku ya tarehe 30 ya Jumatatu, ambayo hii itakuwa moja kati ya show kubwa sana kipande cha Amsterdam, na itaenda kufunga naweza nikasema ngoma ya Komasava na kuanzisha safari ya ngoma jipya ambalo hili litakwenda kuhit na kuweza kuendeleza moto ule ule ambao Komasava imeweza kuishia kwa namna moja nyingine. So hii ni kubwa kuliko ambao of course imeweza kuonekana dhahiri shahiri Diamond Platnumz ameweza kujipanga kisawasawa kuweza kuhakikisha anatoa burudani ambayo hii bwana itaenda kufikia duniani kote na kuweza kuwagusa kila mmoja, kwa sababu imekuwa ndoto yake kipindi cha muda mrefu kuweza kuliattack soko la nje kwa kiasi kikubwa sana, na ilikuwa ni ngumu sana, ila chanzo ilikuwa inatafutwa basi ni ufunguo tu ambao huu bwana utaweza kufungua watu waweze kukusikia, watu waweze kukujua, then at the end of the day bwana waweze kuachia machupa ambayo hatakuwa ni heavyweight, kwa sababu safari kubwa huwezi ukaweza kuifikia kama hujaanza na safari ya hatua moja, hapo hiyo ni safari ndogo kwa namna moja nyingine. So hatua yake bwana imezidi kuonekana nzuri tokea ameweza kuachia ngoma ya Jeje, amekuja kwenye ngoma ya Shu, amekuja kwenye ngoma ya Komasava, ngoma zote zimeonekana zinazidi kupanda rank kila siku, na hizi zinazidi kufungua milango yeye kuendelea kufanya vizuri zaidi na zaidi duniani katika engo ya music, na kujikuta bwana anazidi kupata level za hali ya juu sana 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 sana. So kuna moja kati ya issue ambayo imeweza kutrendi sana katika mitandao ya kijamii. Kumbuka kwamba huyu ni celebrity na chochote anachokuwa anakifanya obvious basi kinakuwa kinapata attention ya hali ya juu sana, na mwisho wa siku watu wengi bwana wanakuwa wanataka ku be updated, kutaka kujua vitu vingi ambavyo vinakuwa vinamuhusu huyu superstar wao ambao wanamkubali kwa kiasi kikubwa sana sana. So kwa kuwa rada zake zinasoma kipande cha South Africa bwana, kuna moja kati ya video ambayo ameweza kushare katika upande wake wa Insta story, ambako huku bwana ni eneo lake ambalo mara nyingi sometimes ana share lifestyle yake mbalimbali ambayo anakuwa anaishi na vitu kama hizo. So video ambayo ameweza kushare hii ndio ambayo imeweza kuzua gumzo kweli kweli katika mitandao ya kijamii, na tuweze kukumbushana tu, zimeweza kupita siku chache takriban kama 7 hivi baada ya kuweza kufanyika moja kati ya usiku mkubwa sana, usiku haujui, ambao huu ni usiku ambao yeye alikuwa na introduce moja kati ya vitu vyake vikubwa sana, akiintroduce Wasafi Festival, lakini pia akiintroduce biashara yake mpya ambayo inakuja kwenye industry na anaamini itafanya vizuri sana sana sana, na itakuwa ni bidhaa ambayo ni pendwa kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo anaamini kwamba idadi kubwa watu bwana imekuwa ikihitaji huduma hiyo, so anakuja kuweza kutatua matatizo ya watu ili mradi na yeye aweze kufikia ndoto zake. Kumbuka kwamba akaweka wazi moja kati ya ndoto yake kubwa sana ambayo yuko nayo, na hii ndoto ikawa si nyingine bali ni kuwa tajiri namba 1 duniani. So obviously bwana, hichi ni kitu kikubwa sana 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 ambacho of course kimedhihirisha dhahiri shahiri ni kwa jinsi gani ambavyo huyu bwana mtu Amekuwa aki dream big naweza nikasema, au akiwa na mawazo ambayo ni makubwa zaidi, ambayo haya anazidi kumfanya aendelee kupush up kwa kiasi kikubwa sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, kwa sababu New Trending for better info. So hii ni moja kati ya issue ambayo imeenda viral sana katika mitandao ya kijamii na kuwa ni gumzo kwelikweli, kwa sababu idadi kubwa watu bwana imezidi kupay attention kwenye hizi issue ambazo zinaenda viral kwa kiasi kikubwa sana, na wengi kuzidi kushangazwa na kuweza kujiuliza pia kwamba ni nini ambacho kinakuwa kina happen kwa namna moja ama nyingine, na especially kwa huyu superstar. So katika kipande cha Insta story bwana ameweza kushare moja kati ya mjengo wake mkubwa sana ambao ameweza kununua kwenye moja kati ya neighborhood kubwa sana na Kinyamwezi, kipande cha huko South Africa, ambako hapo bwana anaamini kwamba patakuwa ni sehemu yake ya kumpa peace of mind pindi ambapo atakuwa ametua kipande cha South Africa, na especially bwana anahitaji kuweza kupafanyia innovation kidogo, imradi basi aende kuendana na ile hadhi yake ya brand yake ambayo yuko nayo. Lakini hapo pia ameweza kuwaonesha pia hata watoto wake wawili, akiwa anawaonesha huu mjengo ambao sio wengine bali ni Tiffah na Nillan, ambao of course aliweza kuwapata kwa mzazi mwenza huyu ambaye si mwingine bali ni Zuchu kwa Zari the Boss Lady, kwa lengo mahususi kabisa imradi bwana na wao waweze kujua vitu vingi ambavyo baba yao alikuwa anavipambania, na of course wanahitaji kuweza kuviona na wenyewe, ili mwisho wa siku ikitokea chochote basi wanakuwa wanajua kwamba kuna mali fulani ambayo baba yao alikuwa nayo na vitu vingine kadha wa kadha ambavyo amekuwa akivimiliki kila siku. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu New Trending, kwa sababu New Trending for better info.